Yes, of course. Leo kupitia CHECHE tuko na kauli mbili ambazo zimegongana. Ni kauli ya Linex na Nikki wa Pili. Linex alikuwa analalamika, anasema makampuni makubwa Tanzania hayana tena imani kwa muziki wa Bongo Flava na wasanii pia wa Bongo Flava, na maana dili kubwa zinashindwa kwenda kwa wasanii siku hizi.
Hawasapoti wasanii. Sure, lakini
Nikki wa Pili akarudi akamwambia Linex, acha uvivu mzee, hustle.
fanya kazi.
Umeona bana, hustle.
Yeah.
Hustle, you never know, unaweza issue zako zikanyooka lini. But mwisho siku tumechukua hizi kauli mbili tukazipeleka mtaani kujua mtazamo wa watu kupitia CHECHE, wao wanachukuliaje malalamiko ya Linex, wamezungumza.
Mimi nahisi hayupo sahihi, kwa sababu wasanii wengi sana tunaona wakishiriki kwenye kutangaza bidhaa mbalimbali na pengine ndio huko wanakopiga mpunga mkubwa zaidi. Nafikiri namuunga mkono Nikki wa Pili katika hilo.
Nikki yupo sawa kwa sababu wasanii kama wasanii lazima wao kwanza wajipange. Wajipange wawe na muonekano mzuri, yani at least na vitu vyao vikae katika ile hali nzuri ambapo makampuni wanaweza wakawafuata na wakawa promote jinsi ambavyo wanaweza. So mimi nilikuwa naona kama Nikki yupo sahihi.
Namshauri Linex afanye kazi nzuri tu. Ukifanya kazi nzuri, makampuni yanataka mtu ambaye yuko juu kibiashara, ili akitangaza biashara yao iweze kufika mbali. Yeye mwenyewe anaona wenzake ambao wanapiga kazi nzuri, ndio wanachukua matangazo kwenye makampuni makubwa na nini.
Kwa upande wangu mimi naona kama makampuni hawajawatupa wasanii, sema wao kazi zao ndo hawajawa serious, na ndo maana wanaona kama makampuni yamewatupa. Lakini kama wakiwa serious na kazi zao, makampuni nayo yataonyesha ushirikiano. Kwao nipo kwa upande wa Nikki kwamba ni kweli makampuni yako pamoja nao.